Sema katika utangulizi Hassan, ni kweli tumemaliza mechi ya FA fainali Tanga tarehe 2, tarehe 3 tukawa tumerejea hapa Dar es Salaam na wachezaji wengi wakaanza kusafiri kuanzia tarehe 4 na 5, wanaokwenda mikoani na wale wanaokwenda nje ya nchi. Wako ambao safari yao kwenda peke yake kwa maana ya mzunguko wa masiku ni kama siku 2, kwa sababu kwa mfano mchezaji anayecheza timu ya taifa ya Mali au Mali labda Diarra ni mfano hayo, ukiondoka hapa labda na ndege ya jioni ya saa 1 utalala Ethiopia, siku ya pili yake ndio unaunganisha kwenda Bamako. Hata wachezaji wengine wanaotoka labda Kongo, ukiondoka na ile ndege ile ya Ethiopia ambayo ndo mara nyingi tunaitumia, wakati mwingine inabidi ulale Addis wakati unakwenda labda Lubumbashi au unakwenda Kinshasa na kadhalika na kadhalika. Kwa utakuta wachezaji siku 2, wengine wako njiani, 2 kwenda 2 kurudi. Kwa hiyo kutokea hiyo tarehe 4 5 wachezaji wetu wamekosa mapumziko ya muda mrefu, na msisahau mwaka huu tulikuwa na msimu mrefu sana. Young Africans msimu uliopita wa 2020-21 amecheza mechi ya mwisho fainali kule Kigoma tarehe 25 Julai. Tarehe 1 baadhi ya wachezaji wetu wakaenda kucheza Kagame, hawakupata mapumziko. Baada ya Kagame immediately pre-season ikaanza na iliyokuwa na changamoto nyingi. Kutokea hapo hawajapumzika hawa mpaka kuanzia tarehe 3 4 ndio wameanza kwenda. Kama binadamu, makocha walitushauri, tulikuwa tumepanga likizo yetu ishe tarehe 15, lakini makocha wakatushauri wakatuambia wangeomba tuongeze likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya pre-season iwe Dar es Salaam. Tutakwenda Avic, tuna facilities za kutosha na tumeongeza vifaa vingine maalum kabisa kwa ajili ya pre-season camp, na tumewapa wachezaji muda mrefu kidogo, angalau si sana, lakini angalau wamepumzika na staff wao wa bench, na wote hawa wataanza kurejea kesho tarehe 20, na moja kwa moja camp itaanza tarehe 21 siku ya kesho kutwa. Good luck. Tulikubaliana na watu wa benchi la ufundi kwamba kwa kuwa tumeongeza muda wa likizo, tuwe na special program kwa wachezaji wetu, hususan ya mazoezi ya viungo na utimamu wa mwili. Fitness coach wetu alitengeneza hiyo program na walipewa wachezaji wote, na sisi management tumeifuatilia na kujiridhisha program ile imetekelezwa. Kwa wachezaji wanarudi mazoezini kesho kutwa wakiwa miili yao ishaanza kutayarishwa kwa ajili ya pre-season. Wachezaji wote ambao tutakuwa nao msimu ujao kuanzia kesho wataanza kurejea kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ambayo itafanyika Kwenye camp yetu ambayo ina kiwanja kizuri na vifaa bora. Takaa pale, inawezekana walimu wakatengeneza program wakataka mechi za indoor zitakazochezewa pale pale, lakini tukisubiri tarehe 6 ambayo tutakuja kucheza mechi ya wiki ya mwananchi. Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyinyi mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatutoe kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye kutokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi, ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule, kwa hiyo hatutakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Songne bado hajawa fiti 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Bigirimana, Aziz Ki, nani mwingine, Lumalisa pamoja na Morrison.
Morrison.
Kwa wachezaji watano tutachanganya na hao saba ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu local wataingia kambini. Local tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Mapinduzi.
pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji local kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Profesa Nabi nao watarejea kuanzia kesho.